Sawa bosi. Lakini ukienda kumwambia mimi nikiacha kazi bosi, si unajua mimi ndo nategemea hapa.
Mr. D, tumbo.
Mje. Hospitali ndio hospitali mwambie.
Tumbo.
Pole pole mamjengo. Au tupigie daladala hapo chap chap.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Ukienda kumwambia bosi unajua mimi mwenyewe na siri yako unajua. Mwenyewe nitamfuata, nitamwambia chenye kwamba una mimba na ulijaribu kuitoa.
Jamani Mr. D, tusifike huko bwana na wewe.
Tufike tu bosi, tufike. Basi umeamua bosi.
Amna bwana, hem kwenda huko Kalinde.
Bosi lakini. Yaishe bosi eh?
Amna kilo safi.
Sikia, nimekwambia hizo dokumenti nizikute hapo hapo. Mimi nimetoka tu kama dharura hivi, naenda home narudi, sio muda. Maana nimekuta yani akili yangu kama haiko sawa, yani inaniambia kama nyumbani kupo ovyo. Hem, subiri kwanza nakupigia. Nilijua tu kitendo kama hiki kitatokea. Yaani unaniibia mimi? Ngoja nijaribu kumpigia Nevi.
Nipe nafasi ya mapenzi, nipe nafasi ya ujenzi.
Dada sama.
Bila samahani, ongea na kusikiliza.
Kwa majina naitwa Kichomi. Samahani, kuna watu nawatafuta na nimeambiwa mtaa huu ninaweza nikawapata. Nina picha zao hapa. Unamwona huyu? Huyu hapa anaitwa Nevi. Mwingine huyu anaitwa Kipome na ni mdogo wangu vile vile. Na huyu hapa anaitwa Doli, aishawahi kuwa mke wangu. Sasa kati ya hao watatu ni nani labda unaweza ukawa unamjua?
Huyu namjua. Watatu.
Doli. Sawa. Sasa kama utanisaidia mahali anapoishi, kuna donge nono sana ndalitoa kwa ajili yako. Pia ni kipindi kirefu sana nilikuwa nikimtafuta. Kwa please, naomba msaada wako.
Okay, nitakupeleka.
Inawezekana leo au siku nyingine.
Kwa siku nyingine.
Okay. Naomba nisaidie namba yako ya simu. Ni save nani?
Na.
Unaitwa na? Nice name. Nikisave beauty.
Yote sawa tu.
Okay, asante.
Okay.
So ulifikiri fly mimi kwa kitendo chokua nikifanya pale. Unasimama na mwanaume kabisa naona mnapeana namba. Au mshaanza kunichoka? Eh? Kama umenichoka sema basi. Yaani unasimama na mwanaume kabisa na kuangalia mimi na kuchola toka muda hapa huko. Au nafikiri sijakuona. Unampa kabisa na namba ya simu unakuja unajichekesha chekesha tu. Shakutongoza tayari, sina changu mimi.
Ni dili la hela. Usipaniki sana. Anayemtafuta ni Dole, ni Nevi, Kipome na Doli. Mwaka huu tutapiga hela.
Anamtafuta yeye ni nani sasa? Na kwa nini anawatafuta hao watu?
Amesema anaitwa Kichomi na amenitangazia donge nono la hela. Kwa babangu usio na pressure.
Umesema Kichomi? Anaitwa Kichomi? Nakuomba sikie. Usije ukamuonesha kwenye anaishi Doli, nakuomba. Yule atakuja kuniharibia kazi mimi. Ataniharibia kazi kwa bosi wangu Kwega kule. Kwega nikamuoa Doli. Kwa hiyo usimuoneshe tafadhali.
Okay, nimekuelewa. Ila kwenye hela babangu, sidhani kama nitavumilia kwa kweli.
Usinisaliti kama yule. Yaani unisaliti kisa pesa. Usifanye hivyo.
Wanakikundi wa
Wi! Wa!
Wa!
Wi!
Wi!
Wa!
Jamani guys, inabidi katika kikoba chetu tuwe na daftari la mahudhurio ambao tuwe tunajua kama kipindi kilichopita na cha sasa tuliishia wapi, au mnaonaje?
Kweli shoga yangu, hapa tuna daftari la maandishi, atapeliwi mtu hapa.
Toka juzi tulikuwa tunaongelea swala la kuongeza boys katika kikoba chetu. Sasa tumempata huyo mmoja, tumsikilize naye anasemaje.
Tufungue mkoba ili yuko kwenye simu yangu mwenyewe. Pesa kama ikitoka au ikiingia tuwe inajulikana katika nani mikoba.
Jamani karibu. Hoi na kazi. Nakuona umechafuka chafuka tu jamani. We jamani.
Uwe dada, ishia hapo hapo tena unikome. Mti ni wangu afu mtu anakuja kuchuma matunda tu ovyo. Kwanza nimesema kikundi kiishie hapa hapa.
Makubwa.
Usione unaniambia gari ambalo hujui linaelekea wapi, sawa eh? Alafu hapa ni pako. Mwanaume amekuja, unajua amemfuata nani? Haujui. Angekuwa amekuja kwenu ningesema sawa amekufuata wewe. Hapa ni kwetu. Unajua amemfuata nani?
Ishia hapo hapo. Hivi wewe tulivyokaa muda wote pale kwenye kikundi ushatuambia mtu fulani ni wangu? Ushai kutuambia hapa ni mjini dada. Wanaume sita, wasichana watatu, ni kudandia tu. Kama hujui kuchunga dada, kazana chunga. Watu wenye tunajua kuchunga tunapita nao dada.
Na kuuliza umefuata nini hapa?
Tukaongelee ndani.
Sitaki kwenda ndani, nimekuuliza unataka nini?
Si unajua tena sukari inazidi kuwa tamu unapoiongeza kwenye chai.
Aha, unataka tena? Siku ile nilikwambia kuwa sheria ya dini hairuhusu. Sasa kama unataka nifuate nikakupa unachotaka. Hiki si ndio unachokitaka? Sasa subiri.
Subiri kwanza.